Naam, hujambo mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika uchambuzi na usomaji wa magazeti, na leo utakuwa nami Yusuf Mohamed Digosi kuanzia sasa mpaka pale ambapo tutafika tamati mwa kipindi hiki. Na leo siku ya Ijumaa ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, magazeti ambayo yamenifikia mezani kwangu ni pamoja na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Uhuru ukweli daima, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe mwanga wa jamii. Na kwa upande wa michezo tutakuwa na magazeti mahususi kabisa kwa ajili ya taarifa za kimichezo, gazeti Mwana Sport ikarakiwa michezo na burudani na Championi. Ni moja kwa moja nikianza kutazama habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ni pamoja na ripoti ya CAG yaanika upigaji fedha za umma, uchotaji wa mabilioni ya fedha usiokuwa na vielelezo hadharani, achambua madudu TPA, kampuni nyeti, ataja taasisi zilizopata hati mbaya. Wafanyakazi wa kigeni 1538 ujenzi wa SGR hawana vibali. Na ni madudu tamasha la urithi na Kigwangalla Kili Challenge. Na daktari aeleza wasichokijua wengi kuhusu uwezo wa mbegu za kiume. Na mkufunzi chuo cha kilimo Maruku mbaroni kwa tuhuma za rushwa. Habari zote hizi unazipata ukurasa wa 4 kwa upande wa hizi habari ambazo zimehusisha ripoti ya CAG. Lakini habari hii ya mkufunzi wa chuo cha kilimo Maruku kuwekwa mbaroni kwa tuhuma za rushwa ya ngono unaipata ukurasa wa 3. Na hii ya daktari kueleza wasichokijua watu wengi kuhusu uwezo wa mbegu za kiume pia unaipata ukurasa wa 3. Na habari picha hapa inamuonyesha mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere akizungumza na wanahabari hapo jana mjini Dodoma wakati alipokuwa akitoa ripoti hiyo ambayo kwa mujibu wa gazeti la Majira hapa wanasema kwamba ilianika madudu ya upigaji wa fedha za umma. Kwa undani zaidi wa taarifa hizi ni vyema ukajipatia gazeti la Majira kupata taarifa zaidi ambazo zimewekwa hapa katika kurasa ya mbele. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema CAG afukua madudu, ATCL, SGR na TPA mambo mazito, mikataba mibovu kuleta dhamana. ATCL taabani, ndege za ofio kukamatwa nje, madeni yanaendelea na madudu yazidi kubainika, bwawa la umeme stendi ya Magufuli ya guswa, na Kigwangalla akaliwa kooni na ripoti ya CAG. Lumumba anasema Samia ameonyesha alichodhamiria sekta binafsi, na mboni bandia mbadala wa miwani ya macho. Habari unaipata ukurasa wa 13. Na ukikutwa na mfuko wa plastiki ni faini na kifungo jela. Habari kamili unaipata ukurasa wa 6. Na Ndugai anasema viongozi wanashauriwa vibaya. Habari kamili unaipata ukurasa wa 7. Hii ni kutoka kule bungeni jijini Dodoma siku ya jana. Ni vyema ukajipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili kufahamu yaliyo ndani zaidi katika gazeti hili. Na kishindo ripoti za CAG, hii ndio habari kubwa katika gazeti la Habari Leo. Na mkufunzi mbaroni tuhuma za rushwa ya ngono ukurasa wa 2, na trilioni 68 zatumika mpango wa taifa wa maendeleo. Na Ndugai ashauri bodaboda wachapwe viboko. Habari kamili unaipata ukurasa wa 19. Ukikutwa na kifungashio cha plastiki faini 30,000 au jela. Habari kamili unaipata ukurasa wa 20 katika gazeti hili la Habari Leo. Nipashe mwanga wa jamii, madudu mazito, ripoti ya CAG, upigaji wa kutisha utalii, akaunti zimamoto yapitisha malipo batili bilioni 3.92 zatengeneza ndege. Habari ukurasa wa 2, wa 3, wa 8 na ukurasa wa 9. Spika aagiza mjadala hasara mabilioni ya ATCL, waziri aingia matatani bungeni, na mtaalamu wa afya aeleza athari za wagonjwa wa korona, na watumiaji wa stendi ya Magufuli waeleza kero. Uhuru vijijini, CAG abaini madudu mashirika ya umma. Mo Dewji aingia orodha ya mabilionea bora 18 Afrika. Mrundikano wa bodaboda kwenye vituo vya polisi sasa wachunguzwa. Hii ni kutoka kule bungeni. Na mpango wa taifa wa maendeleo 2020-2021, serikali kupunguza matumizi.
Na mtazamaji, na kukumbusha uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kote tunatumia Times Majira, na usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube tunatumia TimesMajira TV. Tunapata mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutakuja kuyatupia macho yale ambayo yamejiri katika kurasa za habari za michezo. Usiondoke. Naam, sasa tumerejea na huu ni muda sasa wa kuyatazama yale ambayo yamepewa kipaumbele katika kurasa za habari za michezo, na moja kwa moja nikianza na gazeti Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani. Habari kubwa anasema mapema tu Msimbazi yapiga mkwara Al Ahly pressure, na Gomez anasema ata utamu zaidi unakuja, na kwa Fiston na Saido mtaumbuka, pacha hatari hao ambao wanachezea timu ya taifa ya Burundi. Na leo ni mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly katika uwanja huko Cairo nchini Misri, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za hapa Afrika Mashariki. Championi Yanga ya gomea mbeleko ya CAF, Simba wafunguka watoa tamko. Zamalek watia mkono mechi ya Simba. Fitina za tawala uwanja wabadilishwa, na rekodi mpya kuandikwa Misri, tunawazingua Simba hao kuelekea katika mchezo wao huo wa baadaye hapo dhidi ya timu ya Al Ahly. Na Chama Luiz ongezewa ulinzi Misri, waongezewa ulinzi Misri, na ilivyo sura ya Paula Wakajala kwenye mguu wa Chama. Hii ni makala ambayo imeandikwa na Ali Kamwe na inaendelea zaidi ukurasa wa 11. Na Babra afichua jeuri ya Simba CAF. Majira michezo, Simba kuendeleza ubabe kwa Al Ahly leo, ni swali hili ambalo limeulizwa hapa. Wataka kuandika rekodi mpya kwa mafarao, ubabe wa tawala mechi ya Yanga KMC. Na Mwananchi hapa, Simba Sports Club ni rekodi tu Misri, na Mtibwa Azam FC leo patachimbika. Leo ni Ijumaa, kuna mchezo wa Azam dhidi ya Mtibwa. Na serikali yaipa Yanga TFF siku 4 za kumalizana. Habari Leo michezo, Simba Al Ahly kulinda heshima na ligi ya rejea kwa sare. Azam Mtibwa mechi ya kisasi. Nipashe michezo, Simba Al Ahly kazi iendelee. Yatamba iko tayari kukamilisha kibarua kilichowapeleka kwa rekodi. Yanga KMC muda utaamua. Na kimataifa, Dembele achomoa kusajiliwa na Manchester United. Tumaliza na gazeti la Uhuru Vijijini, Simba kuwashangaza Waarabu leo na maskini Carlinhos. Habari unaipata ukurasa wa 3. Na Yanga Sports Club TFF uso kwa uso, na hapa ipo picha ya mkurugenzi wa michezo serikali Yusuf Singo. Na Masanja mkandamizaji kumuunga mkono Rais Samia. Na mtazamaji, kwa siku ya leo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha uchambuzi na usomaji wa magazeti, na ulikuwa nami Yusuf Mohamed Digosi, na kukumbusha kwa mara nyingine tena usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kote tunatumia Times Majira. Shukrani kwa Idi Lugendo kwa kusimamia matangazo ya kipindi hiki. Nikutakie asubuhi njema, tukutane saa 9 kamili katika kipindi cha michezo. Kwaheri.